Ambapo madereva wa magari ya masafa marefu katika mpaka wa Kenya na Uganda eneo la Malaba wamelalamikia muda mrefu unaochukuliwa na maafisa wa afya kufanya vipimo vya virusi vya Korona kabla ya kuvuka nchini Uganda. Wanadai wanakadiria hasara ya mamilioni ya pesa kutokana na hatua hiyo. Mike Kagongo anaarifu zaidi.
Hatua ya kufanya vipimo vya virusi vya Korona mpakani Malaba imesababisha msongamano mkubwa ambao umefika eneo la Koteko, takriban kilomita 14 kutoka mjini Malaba.
Mnachanganywa nyinyi wote, wenye wako na COVID na wenye hawana. Kwa hivyo kama wangekuwa wanakuja wanatoa wenye wako na COVID wanaenda, wenye hawana wanabaki kwa laini. Sasa hii inatuletea shida, wenye hawana wako kwa laini, wenye wako nayo wako kwa laini.
Tuko katika hatarini kwa sababu hao watu wakishauzia hao watu vitu hapa kama chakula, wanakuja pia tena tunakaa nao pale pamoja. Sasa hiyo tunaona hizi trela wangeziwachilia kule chini zipite, sisi hatungekuwa affected.
Tangu kuzuka kwa janga la Korona nchini, huu ni msururu wa tano wa msongamano wa malori ya masafa marefu unaosababishwa na vipimo vya Korona mpakani.
Sasa kama mimi nimekaa hapa tu tangu asubuhi, nimefika hapa saa 1, gari hazijasonga hata dakika moja. Mahali nilisimama saa 1 ndo niko mpaka.
Madereva sasa wanaitaka serikali ya Kenya kuingilia kati na kuwasaidia ili waweze kupitisha bidhaa zao pasi na msongamano.
Hii jamu inasababisha ati ni Korona, sijui watu wapime nini, wapime juu ya certificate bado inachelewa. Je, unafukuzwa kama umbwa, unapigwa. Sasa tunaomba ikiwezekana turuhusu hata tubebe mtu mmoja. Mseveni, tunaongelea mambo ya Mseveni sana. Mseveni ndiye ameharibu.
Sasa wanataka suluhu la kudumu kutolewa na serikali hizo mbili. Kutoka kaunti ya Busia nikiarifia TV47, mie ni Mike Kaguongo.